الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya zaka, na leo katika somo letu la pili tutazungumza sababu hasa kuitwa zaka kwa jina hili. Nini sababu yake? Ndugu zangu Waislamu, azakatu sumiyat bihadha alism, zaka limeitwa kwa jina hili katika upande wa kisheria kwa sababu tuhaqiqu jamia maani azaka, kwa sababu inatimiza na kuleta maana zote za zaka katika chanzo chake cha lugha ya Kiarabu. Vipi yani? Ni innaha taharatun linafsi, kwa sababu zaka inasafisha nafsi yako na kuitakasa nafsi na ubakhili na kubanabana na vile vile na kuzuia matamanio ya kupenda sana mali. Jambo jingine vile vile zaka inaikuza mali na kuitia baraka riski. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao zaka kwa ajili ya kuwataharisha na kuwasafisha na kuwatakasa kwa sababu ya zaka hiyo. Kwa hivyo utakuta katika aya hii imekushanya baina maana mbili: atakhalli, kuwaepusha, yani ukawataharisha na makosa mbalimbali, ukawasafisha yani, watakhalli na kuwatakasa vile vile, wakajivisha tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo atakhali maana yake kujiepusha na sifati almardhulati, sifa zilizokuwa ambazo mbaya, ambazo sio nzuri. Watahali, na maana tahali maana yake ni kujivisha, bisifatin almahmudatin, kujivisha na sifa zilizokuwa nzuri zenye kusifiwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipotanguliza atakhali ala tahalli ni kuonesha kwamba kuna haja kwanza mtu kujisafisha, kujitaharisha, na vile vile baadaye ndio anajivisha na kujitakasa. Ndio maana wenye maulama wa suluku wal adab wanasema atakhali qabla tahalli, kwanza jitakase, ujiondoshe kabla hujajivisha. Atarbiyatu qabla ta'lim, malezi mema kabla hujajifunza. Hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotuelekeza na kutufahamisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zaka imekuja kuleta utakaso wa hali ya juu, kuleta vile vile kukuza mali yako na kuleta baraka na kuleta vile vile kheri kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwanza mtu ajivishe na kujitakasa na machafu, kisha ajivishe tabia njema. Wallahu a'lamu wa ahkam.